Tupatia mimba za utotoni.
Oh. Nikuulize swali.
Uliza.
Kwani mimba za utotoni ni nini?
Ah, humwoni venye mamako yuko wewe.
Amefura tumbo.
Basi ni mimba hiyo.
Oh.
Na sana sana huchangiwa watoto wanapokaribia mitihani ya kitaifa.
Oh. Basi kama hivyo mimi sichezi, naenda kucheza kwetu.
Shika kiuno, twende. Kelele! Kelele! Yaani nyinyi mtoke huko nyumbani kwenu mje mnipige kelele, si ndio?
Ah.
Ah ah.
Alafu wewe songea. Songea, songea. Nimekutuma nini wewe?
Si nilikuwa tuosha kima za kucheza.
Utaosha, kwa hivyo mimi nilikuwa nafaa nikuoshee, si ndio?
Lakini si nilikuwa tuosha kima za kucheza.
Sasa sikiza nikwambie Sheila, songea. Songea. Sikiza nikwambie. Naingia huku ndani, nikitoka wewe mwosha vyombo, umesikia?
Eh.
Umesikia?
Eh.
Twende mwanangu.
Mama,
Sheila, nini na kazi nimekupa tayari wewe mtoto?
naomba nikuulize swali.
Uliza na liwe la maana la msingi.
Nimeambiwa tu watoto kidogo hupata mimba kwa shuleni.
Sheila, nilikwambiaje wewe habari ya kuongea maneno watu wakubwa wewe? Nilikwambiaje?
Basi mbona mimi nimeambiwa na ni mtoto mdogo? Na pia nipate mimba pia mimi.
Wala usijali Sheila, huwezi ukapata mimba. Hao ni mambo ya watu wakubwa.
Na nimeambiwa sana sana napokaribia kwenye mtihani wa kitaifa. Kwani hii mitihani yatungwa na wavulana alafu wanapewa wasichana wafanye?
Huo si ukweli. Mara nyingi huchangiwa na umaskini, njaa na kubwa zaidi, utovu wa nidhamu kwa wanafunzi.
Oh. Kwa hivyo kama mtoto ana adabu anapata mimba.
Ehe, hata wewe ukitumwa kati utapata mimba. Hao walikosa adabu ndio maana akazaa.
Oh. Mimi nimekuelewa. Nitakuwa mtoto mzuri na nitafanya bidii shuleni.
Ah, very good ma. Usome kwa bidii uje uwe daktari. Umesikia mama? Alafu na nyinyi mwige mfano wa Sheila, umesikia? Umesikia? Haya.
Mama,
Sheila, nini tena tumemalizana wewe mtoto, mbona ni stress wewe?
nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho?